Kwambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Maana wengi wanajuaga Yesu ni kupata tu vitu vizuri. Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Ile ndoto anayoiota ndugu zake wanamkasirikia. Siku moja mama yake anamtuma, kawatazame ndugu zako. Wanamuona kutoka mbali, wanasema yule kule bwana wa ndoto anakuja. Tumuue tuone zitakuwaje ndoto zake. Ani ndoto inamsababishia Yusufu kutupwa kwenye kisima, kuuzwa mpaka gerezani kupelekwa.
Ndio.
Afu baadaye anawekwa juu, anakuwa waziri kwenye nchi ya ugeni. Hiyo shida leo ulionayo ni daraja, ni ngazi kupandisha.
Amen. Amen.
Unaweza kuona Mungu kama ni katili.
Ndio.
Mtu ni kipofu miaka 40.
Ndio.
Miaka 40 mtu ni kipofu. Wanafunzi wanamuuliza Bwana Yesu, kati ya huyu na wazazi wake nani aliyetenda dhambi? Yesu anasema huyu hajatenda dhambi yeye wala wazazi wake, ila yupo hivi ili kazi za Baba, kazi za Mungu zidhihirishwe. Huyu amebeba kazi za Mungu. Haijalishi umekaa kwenye upofu miaka 40. Utaona Mungu anataka kulitukuza vazi la Bwana Yesu. Ila lazima mwanamke miaka 12 kutoka damu. Yule mwanamke ndugu zake walimtenga. Kila alipoenda kuombewa ndio ugonjwa uliongezeka. Kila alipoenda kutibiwa ndio ugonjwa uliongezeka. Kila aliposafiri kwenda kutafuta matibabu ugonjwa uliongezeka. Lakini alipokutana na pindo la Bwana Yesu, msiba wake ukakoma. Huyu ndiye Yesu.
Amen.
Anaweza akakuacha muda mrefu kwenye shida.
Ndio.
Anaweza akakuacha muda mrefu kwenye mateso, ili aje ajitukuze kwa kupitia maisha yako.
Ndio. Amen.
Machozi yako yana thamani kubwa sana.
Amen.
Machozi yako yana maana kubwa sana mbele za Mungu.
Amen.
Ni kweli wewe umekata tamaa yupo kukusaidia, lakini kwa Mungu ELIYA, yeye anaijibu kwa moto.
Ndio. Amen. Amen.
Kuna kipindi unaweza kupita kwenye jaribu zito kama la Ayubu, wanakuja wafariji wataabishaji, wanataabisha, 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 lakini badala yake Mungu anampa Ayubu mara mbili, mara mbili, mara mbili.
Ndio. Ndio. Amen.
Ayubu anapata mara mbili.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi ambao tumefanya kazi za kiroho tunajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kipindi unakaa kwenye mazingira kuwasaidia watu, unaletewa shida za watu, mateso ya watu.
Ndio. Ndio.
Unajua watu wengi sana huwa wanawaza wakifukuzwa kazi, huwa wanawaza, je, bosi akifa hiyo kampuni inaendelea?
Ndio.
Ushaanza, je, bosi wako akifa hiyo biashara itaendelea? Sasa wanaanza tu kufukuzwa kazi. Kwa nini kwanza ufukuzwe? Kama Mungu amekuweka na wasiwasi gani? Wewe umewekwa na Mungu hapo.
Amen.
Narudia tena, Mungu ndio kakuweka hapo.
Amen.
Waza maisha yako utaendeshaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikuoneshe Yesu jinsi alivyo.
Amen.
Paulo ameshuhudiwa na Bwana Yesu.
Ndio.
Yaani Yesu ndiye alimshuhudia Paulo ambaye alikuwa ni Sauli. Anaambia Sauli, Sauli, mbona uniuzi? Sauli anasema, nani wewe Bwana? Mimi Yesu. Unaniuzi, unanitenda mabaya. Nenda toka kwenye ule mji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimemwandaa Anania kule, nimemwandaa mtu kule. Atakuonesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sauli anakaa mwaka mzima kule. Anatokea Barnaba anaenda kumtambulisha kwa mitume, kwa sababu watu walimkataa Sauli, wakamwambia ni muuaji huyu, ni mjanja mjanja, nataka kujua wangapi wanamuita Bwana Yesu ili aje awaue baadaye. Barnaba akawaambia huyu ni Kristo amemtokea. Anania ndiye amemwombea, Anania ndiye amembatiza. Kubali. Sauli anabadilishwa jina na kuwa Paulo. Wanatafuta kumuua. Kikapu kinamteremsha. Anakimbilia sehemu. Wanaenda kuhubiri Injili. Yeye na Sila wanavuliwa nguo sokoni. Sio Mungu amenichapa mbele ya watoto sokoni, wamevuliwa nguo tena watumishi wa Mungu, chapwa sana, wametolewa wamewekwa gerezani. Ali sokoni wamevuliwa nguo, wamechapwa mbele za watu, wamezalilishwa, wametolewa hapo, wamewekwa gerezani. Lakini wakaenda kumtukuza Mungu, wakaenda kumtukuza Mungu, wakaenda kumsifu Mungu. Mungu akatupa tetemeko gerezani, milango ya gereza ikafunguka. Kuna kipindi unapita kwenye mateso, wamtukuze Mungu, wao wako mtukuze Mungu.
Amen. Amen.
Wacha kunung'unika, wacha kuwaza kwamba gerezani nitatokaje.
Amen. Amen. Ndio.
Yuko Mungu mleta matetemeko, usiwaze.
Amen.
Yuko Mungu mleta ndoto.
Ndio.
Kama alileta ndoto kwa Farao, Yusufu akafika akatolewa gerezani.
Ndio.
Kama alileta tetemeko, Paulo na Sila wakatolewa gerezani.
Ndio.
Mungu hawezi kushindwa kukutoa kwenye magonjwa. Mungu hawezi kushindwa kutoa kwenye umaskini.
Amen.
Mungu hawezi kushindwa kutoa kwenye madeni.
Amina. Amen.
Wewe tu hujamjua Yesu jinsi alivyo.
Ndio.
Usimwangalie Yesu kwa sura moja.
Ndio.
Usimwangalie Yesu kwa mema tu, hata mabaya pia, kwa sababu kwenye kipindi Mungu anaruhusu mabaya, kwa sababu wewe unaangalia mema.
Ndio.
Yeye anasema kwa kupitia mabaya mimi nitatukuzwa. Ile idadi ya watu unaomjua kwa mabaya, ile ile idadi ya watu watamjua kwa mema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Unajua Yesu jinsi alivyo, ni mtu alikuwa anaonekana ni mtu mwenye dhiki, kwa sababu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe.
Ndio.
Baba yake alikuwa seremala, alikuwa hana chochote. Yeye ndo kaka mkubwa, ana ndugu zake watano, jumla wapo sita. Ndio maana Yesu Kristo anaacha ndugu zake, anaenda kufunga mlimani kule siku 40. Shetani anaanza kumjaribu, anamchukua mpaka kwenye kinara cha hekalu, anamweka kule, anamwambia jirushe, si imeandikwa atakuagizia malaika zake. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anamjibu tu birahisi, imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako.
Amen.
Unajua Yesu Kristo alisulubiwa akiwa uchi wa mnyama. Achana na hizi movie mnazoziangalia, alisulubiwa akiwa uchi wa mnyama kama alivyozaliwa. Mama yake yupo pale, dada zake wapo pale, wafuasi wake wapo pale. Huyu ndio mlikuwa mnamtegemea. Wengine wakamdhihaki, ulisaidia wengine, jisaidie na wewe, uliokoa wengine, uokoe na wewe, jiokoe na wewe. Kwa kwenye kipindi Mungu anaruhusu mabaya. Wewe unajua ndio upo mjini, unajua upo mjini, lakini maisha yako hakulipa kodi ya nyumba. Lakini watu ambao wapo kijijini kule wanalima, hawalipi kodi ya nyumba, wanakuomba uwape na hela. So unajua upo mjini, lakini unajua mlo mmoja tu kwa siku unakula mlo mmoja, unakunywa na maji chupa moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chai yenyewe unakunywa chai na ndazi moja. Lakini ndugu zako wanajua una hela, ukiongea nao tu kidogo, tumishie hela. Leo umeacha kuwapigia ndugu zako simu, kwa sababu ukiwapigia tu simu wanakupa matatizo yao. Tuko tuna shida hapa, tunaomba utusaidie. Wewe mwenyewe umekata tamaa, ndugu zako wamekata tamaa, nani wa kumsaidia mwingine? Lakini nakwambia wazi, usiogope, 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 usiogope.
Amen. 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 Amen.
Inuka tena, inuka tena, inuka tena, inuka tena.
Amen. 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 Amen.
Wewe unaweza, unaweza.
Ndio. Amina.
Nasema unaweza, unaweza, wewe unaweza.
Amen. Amen. Amen.
Unaweza kuleta heshima nyumbani kwenu, unaweza kuwajengea wazazi wako, unaweza kuwasomesha ndugu zako, unaweza kabisa kutajirika, unaweza kabisa kumtumikia Mungu.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Ni kweli dhambi imekushinda kuacha, lakini nakwambia unaweza,
Amen. Ndio. Amen.
unaweza,
Amen.
unaweza, unaweza.
Amen. Amen.
Leo unaugua, hauna wa kukusaidia.
Ndio.
Usipopiga simu kwa ndugu zako, usipopiga simu kwa ndugu zako, hakuna wa kupigia simu. Na ukiwapigia simu wanaanza lawama, umetusahau, utupigie hata simu. Jamani, nyewe mnanipigiaga? Wewe unanipigiaga? Wewe unaniambia sikupigia simu, wewe unanipigiaga? Mimi kwa upande wangu nimeweka vocha ya kwangu, simu ya kwangu, nimekupigia unaanza kunipa lawama.
Umetusahau siku nyingi mno. Wewe kweli umeenda huko, hujui kama huko na ndugu. Ni sawa, nyewe waga mnanipigia simu. Hamjui nimekula, nimeugua au mzima, hamjui. Halo, usikate tamaa.
Amen. Amina.
Usikate tamaa.
Amen.
Nimeona nikwambie ujumbe huu nilikuwa nimetulia kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usimwangalie Yesu kwa sura moja.
Ndio.
Yesu afananishwi.
Yes.
Yesu abadiliki.
Ndio.
Yeye alitenda kwa wale walioonewa, atatenda na kwako wewe ambao unaonewa.
Amen.
Alitenda kwa wale waliodhulumiwa, atatenda na kwako wewe ambao umedhulumiwa.
Amen.
Aliwaponya wale, naye kwako atakuponya.
Amen.
Aliwatetea wale kwa kuwatoa gerezani, naye atakutoa gerezani.
Amina.
Atakutetea na wewe.
Amen.
Anasema mtapelekwa kwenye mabaraza, wala msijiulize, maana mtapewa muda, mtapewa nafasi ya kusema. Sio ninyi mtakaosema, ni Roho anayekaa ndani mwenu.
Amen.
Nikufundishe kitu hapo.
Ndio.
Nikufundishe kitu hapo.
Amen.
Umri wako unazidi kwenda, unazidi kuzeeka, miaka yako inazidi kuwa mingi, hakuna cha maana ulichokifanya. Ukiulizwa umefanya nini mwaka huu, huna chochote ulichokifanya cha maana. Hauoni faida yote ya kuishi. Lakini leo liko tumaini.
Amen.
Lipo tumaini.
Amina.
Lipo tumaini.
Amen.
Chukua kiti ukae tu. Kaa. Kijana kaa, chukua kiti ukae. Nataka niwafundishe watu wa Mungu sura ya Yesu jinsi ilivyo. Yeye amekuchora kwenye kiganja chake.
Ndio.
Akiangalia mikono yake anakuona. Yaani akiangalia mikono yake anakuona kabisa wewe hivi anakuona. Anajua mateso unayopitia, anajua shida unayoipitia, anajua changamoto unayokutana nayo, lakini amenyamaza. Anakuwa kama haoni. Anasubiri kikombe kifurike. Anasubiri kikombe kijae, alafu aje akujibu.
Amen.
Usiwe na haraka.
Amina.
Mungu yupo kwa ajili yako.
Amen.
Sikia hii faraja anayokupa. Umekutana na changamoto nyingi sana kwenye maisha. Umekutana nayo kubwa sana changamoto. Unawaza kwenye maisha yako, labda mimi nilizaliwa kwa bahati mbaya, labda mimi sikuwa wa kuja duniani. Ukiona mtu amekufa unasema ni bora ningekuwa mimi ndo nimekufa. Kila mmoja na maisha yake, kila mmoja na wakati wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lipo kusudi
Amina.
Mungu kukuacha
Ndio.
wewe ufi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ukimwona leo wale, ukiona wale wasingomaza wale, unasema ah, bora hata yeye huyu anajua ingie nyumbani saa ngapi yeye mwenyewe. Mimi kwangu tu saa 11:30, saa 12 kukuta upo nyumbani na wewe umepika. Ukichelewa tu utasikia ulikuwa huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nakwambia leo, usikate tamaa.
Amen.
Usikate tamaa.
Amina.
Ndoa ni ya kwako, biashara ni ya kwako. Juzi nilipita sehemu moja nikanunua zabibu kwa mama mmoja hivi. Alikuwa amenibeba kwenye usafiri, nikamwambia huwa nawahurumiaga sana wa mama hao. Anayekuja kazini saa 12 au saa 1 anaweka meza yake barabarani. Alafu anatoka hapo saa 4 au saa 5 afike awashe jiko awapikie watoto. Katoto kanakula huku kanasinzia. Mvua ikinyesha utamhurumia. Mvua na yeye, jua na yeye, mzigo wake kichwani, afike pale aweke. Wewe leo unakula vizuri, ili chakula unatupa. Mimi nikutie moyo tu, wewe ambao umekata tamaa, usiogope.
Amen.
Simama tu kwa Bwana.
Amina.
Mungu sio dhalimu.
Ndio.
Mungu sio dhalimu.
Amen.
Unajua kabisa godoro lako limeisha. Unajua kabisa sofa zako zimeisha. Unaona aibu kuwakaribisha wageni kwako. Lakini usikate tamaa.
Amen.
Unajua kabisa afya yako. Ulikuwa unamiliki magari, vyombo vya usafiri, kwenda hapa na hapo tu usafiri. Leo unatembea kwa miguu. Mtu akikuuliza unaenda hapo, ambia hapa tu, hapa tu. Kumbe unakwenda kilomita zaidi ya 10. Kazi yako ni kuhesabu tu, 1 2 1 2 1 2. Ukutana na mtu anayekujua, unaenda. Akikuuliza unaenda, akwambia nafika hapa tu. Kumbe miguu inauma, miguu ina vumbi, umechoka, maisha yako hayaeleweki. Ulikuwa unakula milo mitatu, sasa unakula mlo mmoja. Ulikuwa umepanga nyumba nzima, sasa hivi unaanza kwenda kuchukua chumba na sebule. Liko tumaini jipya tena.
Amen.
Yupo Yesu Kristo tena.
Amina.
Kwenye maisha yako, kwenye maisha yako yuko Yesu.
Amen.
Yuko Yesu.
Amina.
Yuko Yesu.
Amen.
Anataka jitukuze.
Amina.
Anataka jitukuze. Kwenye maisha yako anataka jitukuze.
Amen. Amina.
Unawaza mtaji nitatoa wapi? Biashara nitafanya biashara gani? Maana kila biashara ina mtu. Kazi nitafanya wapi? Kila ofisi ina mtu. Nakumbuka mtu mmoja alikuwa anafundisha somo la imani. Huyo mtu alikuwa anafundisha sana watu walioathirika na HIV. Siku moja askofu akamwambia, wewe unafundishaga wengine kupona ukimwi ni jambo jepesi. Sasa nimwambie Mungu akuwekee ukimwi alafu ujifundishe na upone. Akaambia hapana hiyo. Unajua ni rahisi kumwambia mtu nyanyuka unaweza. Nyanyuka leo unaweza. Uone kama ni rahisi. Hello.
Amen.
Unahitaji neema ya Mungu kwenye maisha yako.
Amen.
Unahitaji msaada wa Mungu kwenye maisha yako.
Amina.
Unahitaji baraka za Mungu kwenye maisha yako.
Amen.
Unahitaji fadhili za Mungu kwenye maisha yako.
Amen.
Unahitaji rehema za Mungu kwenye maisha yako.
Amen.
Unahitaji baraka za Bwana kwenye maisha yako.
Amen.
Unahitaji nguvu mpya tena siku ya leo.
Amen.
Unahitaji nguvu mpya tena siku ya leo.
Amen.
Mungu aliyeleta watu. Mungu aliyeleta watu wakakusaidia kipindi kile. Mungu aje sasa yeye akusaidie. Mungu aje akusaidie.
Amen. Amina.
Akusaidie kwa jina la Yesu.
Amen.
Akusaidie kwa jina la Yesu.
Amen.
Asaidie watoto wako.
Amina.
Asaidie watoto wako.
Amen.
Asaidie afya yako.
Amen.
Asaidie maisha yako.
Amen.
Asaidie kwa jina la Yesu.
Amen.
Shadraka, Meshaki na Abednego wakatupwa kwenye tanuru la moto. Walikosa msaada. Wakasema Mungu atatuokoa. Hata kama wewe mfalme, hata kama nyinyi mawaziri mmetugeuka, hata kama nyinyi wabunge mmetugeuka, hata kama nyinyi ndugu mmetugeuka, lakini Mungu atatuokoa.
Amen.
Mungu akakuokoe sasa.
Amina.
Kwa damu ya Yesu.
Amen.
Kwa damu ya Yesu.
Amina.
Mungu Eliya akuokoe.
Amen.
Mungu akuokoe.
Amina.
Kwa damu yenye nguvu.
Amen.
Mungu aokoe watoto wako.
Amina.
Aokoe watoto wako.
Amen.
Aokoe watoto wako.
Amen.
Aokoe watoto wako.
Amen.
Aokoe familia yako.
Amina.
Aokoe jamii yako.
Amen.
Aokoe ndugu. Siku ya jana nilikutana na watu watano, afu wote hawajuani. Afu shida yao ni moja. Wa kwanza aliniambia sina faida ya kuishi, sioni faida yoyote. Kwani mimi Mungu kwa nini aliniumba? Kwa nini mimi naonekana tu ni mtu nisioeleweka? Nikamwambia usikate tamaa, Mungu yupo pamoja na wewe. Akaniambia mtumishi, unasema tu kwa sababu changamoto sio za kwako. Nikamwambia ndio maana Mungu amenileta kwako. Nikaenda kwa wengine watatu.
Wa kwanza amekata tamaa, anawaza apate wapi mtaji. Wa pili amekata tamaa, haoni faida yote ya kuishi kwenye dunia. Wa tatu amekata tamaa, haoni faida yote ya kuolewa. Nikauliza maswali. Nadhani Mungu amewasahau? Unadhani Mungu amechoka? Mungu hajawasahau. Wao binafsi hawana tumaini tena, wao binafsi hawana chochote tena, lakini Mungu aliwapa kitu. Wale watu watatu jana niliwaambia masaa 4. Yaani unaombea huyu anadondoka, kinyanyuka huyu anadondoka, huyu ananyanyuka, huyu anadondoka. Nikabidi nimwambie sasa wewe kakae pale, na wewe kakae pale. Ukimwombea ndo akafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mashetani anatoka kwa huyu anahamia kwa huyu.
Amen.
Ukimtoa huyu anahamia kwa huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo?
Amen.
Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipokuwa na maji, anatafuta mahali pa kupumzika. Kwa hiyo anatoka anazunguka, anazunguka, anazunguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini namshukuru Mungu alifunguliwa.
Ndio.
Hao wanne nikawa nimewahudumia. Mtu wa tano akasema ni afadhali nife. Nikamuuliza afadhali fanyaje? Akaniambia ni afadhali nife kuliko kuishi. Nikamwambia hapana, hautakufa. Halo?
Amen.
Nyewe mnasemaga pesa ni kila kitu. Pesa sio kila kitu, Mungu ndio kila kitu.
Amen.
Halo?
Amen.
Mungu ndio kila kitu. Unaweza kuwa na pesa afu umepoteza tumaini, umekata tamaa.
Ndio. Ndio.
Pesa zisikusaidie chochote. Kuna watu wanalalia pesa, wanalala kwenye pesa, wanaishi gorofani. Sasa mtu miguu inamuuma, ukimwambia panda kule gorofani ulale, unafikia anapandaje sasa? Akishuka tu kule gorofani, akishuka chini anaanza kuwaza sijui huko juu nitarudije. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Usikate tamaa.
Amen.
Nikamwambia hutakufa bali utaishi. Nikamhudumia naye pia. Nikamwacha salama. Leo mimi nakuja leo mimi Mungu amenituma nikuhudumie.
Amen.
Uwe salama.
Amen.
Uwe salama.
Amen.
Wewe unayenitazama, wewe unayenisikiliza, uwe salama.
Amen.
Hapo ulipo Mungu akusaidie.
Amen.
Mungu akutetee.
Amen.
Mungu akushindie.
Amen.
Mungu akuvushe. Mungu akuinulie msaada.
Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Baba wa utukufu, muumba mbingu na nchi, Yesu Kristo, uliyesema kwamba njooni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka na wenye kulemewa mizigo, nami nitawapumzisha. Baba, mpumzishe mtu huyu kwenye maisha yake, e Bwana. Mpe amani yako tena, e Bwana, amani ya moyo, amani ya moyo. Ponya mtu huyu, e Bwana, ponya mwili wake, e Bwana. Mwili wake unakuwa ni mwili wa mateso, ikifika usiku ni kuteseka. Baba, mponye mtu huyu. Baba, ninaachilia uponyaji kwa ajili ya mwili wa mtu huyu, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia uponyaji kwa ajili ya moyo wa mtu huyu. Moyo wake umeumia, moyo wake umepoteza tumaini, moyo wake umekata tamaa. Mungu wa Eliya, simama kwa ajili ya mtu huyu tena, ukamsaidie, ukamtetee, ukamshindie. Neema yako, fadhili zako, ukuu wako na uwezo wako ukae juu ya maisha yake. Yesu Kristo, wewe mbeba mizigo, mbebe na mtu huyu, beba mzigo mtu huyu. Baba, msaidie. Neema yako, fadhili zako, ukuu wako na uweza wako ukae juu ya mtu huyu. Yesu Kristo, wewe ni mwenye nguvu, tena ni mwenye uweza, unayestahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Nani kama wewe? Mtenge mtu na mauti, mtenge mtu na kifo, mtenge mtu na umasikini, mtenge mtu na madeni, mtenge mtu na maradhi, mtenge mtu na mikosi, mtenge mtu na mabalaa, mtenge mtu na maumivu. Baba, msaidie mtu huyu. Damu yako Yesu, damu yako Yesu Kristo, damu yako Yesu, damu yenye nguvu, damu yenye uweza, damu yenye mamlaka, ikae juu ya mtu huyo, ikae juu ya maisha yake, ikae juu ya familia yake. Damu yako mwana kondoo waliyechinjwa ukanunulia Mungu watu, msaidie mtu huyu, mtetee mtu huyu, mshike mtu huyu. Baba, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Baba, chukua mzigo wa mtu huyu, chukua mzigo wa mtu huyu. Peke yake hawezi, peke yake hawezi. Maumivu ya Bwana, chukua maumivu ya mtu huyu. Yesu Kristo, ulisema yote yameisha, ulisema yote yamekwisha. Baba, wewe sio mwanadamu hata ujute, wewe sio mtu hata useme uongo. Simama Baba, simama Baba, simama Baba, simama kwa ajili ya mtu huyu anayeniamini. Simama Yesu, umsaidie, msaidie. Peke yake amechoka, peke yake amechoka, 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 ana pa kwenda, ana wa kumsaidia, ana wa kumtetea. Msaidie mtu huyu, mshindie mtu huyu, mvushe mtu huyu. Baba, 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 wewe ni mwema, msaidie mtu huyu. Neema yako, fadhili zako, ukuu wako na uweza wako ukae juu ya mtu huyu. Baba msaidie, Baba mtetee, Baba mshindie, Baba, Baba wa mbingu na nchi, Mtakatifu wa Israeli, chini ya mbawa zako, chini ya mbawa zako, mchukue mtu huyu, mvushe mtu huyu, mvushe mtu huyu, chini ya mbawa zako, mfiche mtu huyu, mateso yasimuone, magonjwa yasimuone, umaskini usimuone, maradhi yasimuone, madeni yasimuone, yasimuone tena. Baba, wewe ni Mungu yeye yule jana, leo na hata milele. Neema yako, fadhili zako, ukuu wako, uweza wako, Baba, mvushe mtu huyu kwenye huduma yake. Ukiweza kuomba, omba. Ukiweza kupaza sauti yako, paza sauti yako. Mungu anajua peke yako huwezi. Mungu ELIYA anajua peke yako huwezi. Anajua umechoka, akili yako imefika mwisho. Anajua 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 akili yako imefika mwisho. Ruhusu sasa Baba afanye kazi yake. Ruhusu afanye kazi yake. Ruhusu sasa mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Kusudi la Mungu likadhihirike, likafunuliwe sasa. Umekaa gerezani sana, imetosha. Umekaa kwenye magonjwa sana, imetosha. Umekaa kwenye madeni sana, imetosha. Umekataliwa sana, imetosha. Hii siku ya leo Mungu akakusaidia. Mungu akakusomeshe. Mungu akakulipia ada. Mungu akakuendeleze. Usikate tamaa. Umejitwisha sana mikono yako. Umeshika shavu sana. Mungu akusaidie. Mungu ELIYA akusimamie. Uhai mpya. Uhai mpya. Akili yako imechoka. Umechoka. Umechoka. Macho yako yametiririsha sana machozi. Macho yako yametiririsha sana machozi. Umelia sana. Ikifika usiku nawaza kesho asubuhi itakuwaje? Familia yangu nitaiachia nini? Chakula kimeisha, ada imefika, kodi ya nyumba imefika. Na wewe ndiye baba, wewe ndiye mama, ndugu zako wanakutegemea. Kazini ndio hivyo. Huu ni mwezi wa tatu hujalipwa mshahara. Unawaza, unawaza, unajiuliza maswali. Nani atakusaidia? Nani atakuvusha? Nani atakuondolea huo msiba wako?
Nani atakuponya? Unawaza kabisa, mvua zinaenda kunyesha, nyumba yangu inavuja. Baba, msaidie mtu huyu, msaidie mtu huyu, msaidie mtu huyu. Akikaa anaiona aibu inakuja, anaona aibu inakuja kwenye maisha yake, anaona aibu inakuja kwenye maisha yake, akili yake imefika mwisho. Mungu ELIYA, simama, kajitukuze, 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 kajitukuze. Baba, mtu huyu ametembea kwenye upofu miaka 40. Baba, wanafunzi wanakuuliza, wanasema ili kazi za Mungu zifanyike. Mtu ameteseka miaka 38 amepooza. Ukamwambia bila jitwike godoro lako uende. Huyu ameteseka miaka 18, ukamwambia nyosha mkono wako. Huyu ameteseka miaka 12, damu ikimtoka, hata watu wake wa karibu wamemtenga. Akakutana na pindo la vazi lako. Mtu huyu Baba amechukua hatua ya kunitazama, amechukua hatua ya kunisikiliza, amechukua hatua ya kunifuata. Baba, ninaomba umsaidie, ninaomba umvushe, ninaomba umtoe kwenye mateso, ninaomba umtetee. Hii siku ya leo ikawe siku ya kihistoria kwake, akakuone Baba mtu huyu, akakutane na kusudi lako kwenye maisha yake. Baba, wewe ni Baba, wewe ni mwema, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye uweza, wewe ni mwenye mamlaka. Tazama Baba, mtu huyu miguu yake imelegea, mfupa yake imechakaa, ngozi yake imekunjamana. Baba, akili yake imechoka, fahamu zake zimechoka, moyo wake umekinai, hana pa kushika tena, hana pa kushika tena. Baba, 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 saidie mtu huyu, saidie mtu huyu. Uponyaji wako Yesu, uponyaji wako, uponyaji Baba. Ponya kazi ya mikono yake, ponya kazi yake, ponya maisha yake, ponya ndoa yake, ponya Yesu, ponya Baba, ponya mwili wake, ponya mgongo wake, ponya tumbo lake, ponya kichwa chake, ponya miguu yake. Baba, adui zake wanazidi kuwa wengi, maana ni wengi wanaomchukia kwa machukio ukali, ni wengi wanaomfuatia, wanasema Mungu amemwacha, mfuateni, mkamateni, maana hakuna wa kumsaidia. Lakini wewe Mungu upo juu mbinguni, duniani ni sehemu yako ya kuweka miguu, Yerusalemu ni kiti chako e Bwana. Baba, mbingu ni kiti chako cha enzi, Yerusalemu ni mji wako e Mfalme mkuu Yesu Kristo. Duniani ni sehemu ya kuweka miguu yako. Baba, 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 tusaidie watoto wako, tusaidie watoto wako, tutetee watoto wako, tuvushe watoto wako, tuinue watoto wako, tuinue watoto wako. Akili yetu imefika mwisho, fahamu zetu zimefika mwisho, hatuwezi kuendelea tena. Baba, tusaidie Bwana, tusaidie Mungu, tusaidie mwenye nguvu, tusaidie mwenye uweza, tusaidie mwenye mamlaka. Bila wewe Mungu sisi hatuwezi jambo lolote. Wewe unajisikia kulia, wewe lia tu. Unajisikia kupiga kelele, wewe piga kelele. Paza sauti yako, piga kelele wala usiache. Mungu anakujua, Mungu anajua uzao wako. Umezaa watoto lakini hawakusaidii, kwa sababu hata wao maisha yao ni ya shida. Wao wenyewe wanawaza washike wapi, wao wenyewe wanawaza waende wapi. Oh, Baba wa mbingu na nchi, Mungu wa ELIYA mtakatifu wa Israeli, msaidie mtu huyu, usimwache wala usimpungukie, mvushe mtu huyu. Baba, tazama mtu huyu anayewaza kuikimbia familia, tazama mtu huyu anayeweza kuacha biashara, kuacha kazi. Baba, msaidie mtu huyu